Huko nchini DRC, wagombea urais wa vyama vya upinzani katika nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo wamelalamikia dosari zilizotokea wakati wa uchaguzi mkuu ambao umefanyika hapo jana. Milolongo mirefu ya wapiga kura ilishuhudiwa katika vituo vingi ikichangiwa na kufeli kwa mashine za kielektroniki katika baadhi ya maeneo. Aidha, upigaji kura uliathiriwa katika baadhi ya maeneo baada ya mvua kubwa kunyesha, huku baadhi ya wapiga kura wakilalamikia majina yao kutokuwepo katika baadhi ya vituo. Mmoja wa wagombea urais Felix Tshisekedi amesema anahofia huenda hitilafu hizo zilipangwa kwa lengo la kuwakwamisha wapinzani wanaotaka kumrithi Rais Joseph Kabila anayeondoka madarakani baada ya kuongoza kwa miaka 17. Shughuli ya kuhesabu kura zilizopigwa inaendelea katika maeneo mbalimbali baada ya vituo kufungwa jana jioni, na matokeo rasmi yanatarajiwa kutangazwa baadaye wiki hii. Uchaguzi wa sasa ulifaa kufanyika miaka 2 iliyopita, lakini uliahirishwa mara kadhaa kutokana na kutokamilika kwa maandalizi. Kabla ya jana kulitokea utata baada ya uchaguzi kuahirishwa katika maeneo yaliyoathiriwa na Ebola yakiwemo miji ya Beni na Butembo mashariki mwa nchi hiyo, lakini pia katika jiji la Yumbi magharibi mwa nchi hiyo. Hali hiyo imesababisha watu zaidi ya milioni 1.2 kushindwa kupiga kura hapo jana na kusubiri zoezi hilo kufanyika mwakani mwezi Machi, suala ambalo pia limelalamikiwa na wapinzani.